Iringa oye! Kwa hiyo nimekuja kumsaidia kocha Dr. Samia Suluhu Hassan. La kwanza kuangalia kazi ya utekelezaji wa ilani, na tunaposema utekelezaji wa ilani ni maisha ya wananchi. Chama hiki ndicho kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi, kikaunda serikali. Kwa hiyo tunapopita pita huku Migoli na Izazi na sehemu nyingine, kwanza tunaangalia kazi iliyofanywa ya kutekeleza shughuli za maendeleo ya wananchi imefanyika vizuri, na kama ziko dosari, kazi yetu ni kuzichukua na kuzielekeza serikali zetu. Zanzibar, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na huku Tanzania bara, serikali ya Jamhuri ya Muungano, kushughulikia changamoto hizo ili wananchi waridhike na kazi nzuri ya serikali ya CCM. Bahati nzuri Wananyang'oro tunafahamiana sana. Najua viwango vyangu, najua kasi yangu. Kasi yangu ni ile ile ya Iringa, haijapoa. Nyang'oro oye! Nyang'oro oye! Kwa hiyo tunataka jumuiya ya wazazi na jumuiya nyinginezo na chama kwa ujumla. Kwa sababu mimi nikija huku nina kofia tatu. Na kofia ya katibu mkuu wa wazazi taifa, lakini mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini ni mjumbe wa sekretariat ya Chama cha Mapinduzi taifa. Na tena hapa ninazo salamu za katibu mkuu Dr. Nchimbi. Ameniagiza niwasalimie sana Wananyang'oro. Kwa hiyo viongozi wa jumuiya yetu na chama kwa ujumla lazima mjue dhamana tuliopewa ni ya kuwatumikia wananchi. Lazima viongozi wa jumuiya na chama muwe watetezi wa wananchi, msiwe sehemu ya kukandamiza wananchi. Lazima viongozi wa jumuiya na chama tuwe kimbilio la wananchi. Wananchi hawa wana mapenzi na Chama cha Mapinduzi, lakini mapenzi yao sio nguo zetu za kijani, mapenzi yao sio nyimbo zetu za CCM. Mapenzi yao ni imani kwamba Chama cha Mapinduzi kitaisimamia serikali kutatua shida zao. Mapenzi yao ni kwamba Dr. Samia na chama anachokiongoza, watendaji wote wafanye kazi usiku na mchana kutatua shida za wananchi. Hayo ndiyo mapenzi walionayo Watanzania Wanyang'oro kwa Chama cha Mapinduzi. Tukifanya hayo ya kusimamia elimu, maji, umeme vijijini, kero za wananchi, afya, watu wakatibiwa vizuri, na hiyo ni kazi ya CCM kusimamia. Kama wewe ni mwana CCM, mjumbe wa jumuiya ya wazazi, mwenyekiti wa wazazi, wa kata, wa tawi, iko zahanati hapa na wako watumishi wanawajibu majibu mabaya wananchi, na wewe upo. CCM oye! Wananchi wanaenda hospitali, kina mama wanajibiwa vibaya, wananchi wanadhulumiwa haki zao. CCM mpo, tumekaa hapo, tutakuwa hatutimizi wajibu wetu vizuri. Nyang'oro oye! Viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake tunapaswa kuwa watetezi wa wananchi. Tunapaswa kudhibiti watendaji wa serikali wanaotoka kwenye misingi na maadili ya kazi zao. Na inapotokea changamoto, watu wa kwanza wa kuifikisha changamoto hiyo serikalini wanapaswa kuwa viongozi wa CCM wakiwemo wa jumuiya ya wazazi. Hapo vipi? Msikae mnazunguka zunguka na mashati ya kijani tu.
Hiki ni chama cha wananchi, hiki ni chama cha watu, na Mwalimu Nyerere alisema msingi wa chama hiki ni watu na haki. Kwa hiyo ukiona mtendaji wa kata hatendi haki, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata, unayo nafasi ya kumuita kwenye kamati ya siasa ya kata yako, ukamuuliza kwa nini hutendi haki kwa wananchi. Tukifanya hivyo ndivyo anavyotaka Dr. Samia, na Chama cha Mapinduzi kitapendwa na watu, kitaaminiwa na watu na kitaendelea kuchaguliwa na watu. Hiyo ndiyo rai ya Mheshimiwa Mwenyekiti na rais wetu. Kwa hiyo lazima wale watendaji miungu watu wanaonea watu, wanadhulumu watu, hawa lazima tushughulike nao. Chama cha Mapinduzi lazima tushughulike nao.